Selemani Mwalimu amejiunga na Simba kwa mkopo wa mwaka mmoja akitokea Wydad Casablanca. Ni maneno ya Hans Rafael ambapo aliweza kuposti picha ikiendana na caption ambayo ilikuwa inatoa taarifa ya jinsi Selemani Mwalimu kutoka Wydad Casablanca ambavyo ameweza kujiunga na Simba Sport Club, ambapo kwa mujibu wa Hans Rafael anasema Sele Gomez amejiunga na Simba kwa mkopo wa mwaka mmoja kutokea Wydad. Jambo lake Mo Dewji kalikamilisha jana usiku, kwa mjibu wa Hans Rafael ambaye amejiweka kwenye daraja la tofauti kutokana na kutoa taarifa za uhamisho na usajili wa wachezaji tofauti tofauti ambazo zinawaka zaidi. Basi aliweza kuzungumza maneno hayo wakati akiwa ameposti picha yake wakiwa na Selemani Mwalimu, ambapo awali Selemani Mwalimu ilisemekana kwamba anahitajika na klabu ya Simba Sport Club kama mchezaji ili aweze kwenda kuziba baadhi ya mapengo ambayo yalikuwepo kunako klabu hiyo, lakini baadaye tetesi hizo zikawa hazina waka zaidi, na ndipo ambapo wakati dirisha kubwa linaelekea kufungwa ndipo ambapo Simba ikaweza kukamilisha dili la mchezaji huyo kuweza kutumikia kunako klabu ya Simba Sport Club, huku wengi wakimbeza Selemani Mwalimu kwa kudai kwamba wachezaji wengi wanaotoka Tanzania wanashindwa kuhimili mikiki mikiki ya Waarabu. Mchezaji pekee anayetokea Tanzania ambaye aliweza kuhimili mikiki mikiki ya Waarabu basi ni Simon Happygod Msuva peke yake, ambaye yeye aliweza kukaa na Wydad Casablanca takribani zaidi ya misimu mitatu hivi, na kudai kwamba ni mtu ambaye Waarabu walimwamini zaidi, kwa kuwa sio rahisi Waarabu wakimwamini mtu kiasi hicho anaweza kadumu hata kwa mkataba wa miaka 2, hivyo kudai kwamba huenda viwango au Waarabu wao wana namna pekee ambayo hawawaamini wachezaji kutokea mataifa mengine au ambao wana ngozi tofauti na ya kwao. Lakini kwa Selemani Mwalimu yeye aliweza kuonesha ufundi mkubwa zaidi na kiwango ambacho kilikuwa kinawaridhisha walio wengi. Lakini safari hii ataitumikia klabu ya Simba Sport Club kwa mkataba ambao ni wa mwaka mmoja, huku ikielezwa kwamba mkataba wake ni wa mkopo, sio mkataba ni wa mkopo wa mwaka mmoja. Hivyo kama atafanya vizuri, basi Wydad Casablanca anaweza kumrudisha tena aendelee kukitumikia klabu hiyo kutokea Morocco.